Tunakwenda kujifunza nguvu ya shukurani. Shukurani ni kitu cha lazima ambacho kila Mkristo anatakiwa ajione katika hayo maisha. Nataka kusemaje? Yaani hakuna wakati unaweza kuishi bila shukurani. Hakuna wakati. Mtu anapokuona wewe anapaswa kuona shukurani, na mtu anapoiona shukurani anatakiwa kuone wewe. Nasema nini? Wewe na shukurani unatakiwa uwe mmoja. Shukurani sio maisha ya kujitahidi, sio maisha ya kujitahidi. Wala shukurani sio maisha ya msimu, ya msimu. Hatufanyi shukurani kwa sababu tumepata. Hatufanyi shukurani kwa sababu tulichomuomba ametupa. Biblia inasema tumshukuru Bwana katika kila jambo, katika kila neno, katika kila mazingira, katika kila wakati, katika haja yoyote, katika hali yoyote. Shukurani hakuna mahali haifiti. Kwa hakuna mazingira yanayonipa kwamba nitasubiri kikitokea hiki ndipo nitashukuru. Ninasubiri akifanya hiki ndipo nitashukuru. Oh Lord. Shukurani ni tendo lililoungwa nasi tulio katika Kristo, limeungwa nasi kiwango ambacho hatuwezi kuishi bila. Ikiwa ninapumua, basi kushukuru kwangu kunaonyesha hiyo sababu ya kupumua kwangu. Ninapumua ili shukuru, ninashukuru ili pumue. Ukiangalia maandiko kwa haraka haraka, unaweza ukapitwa na maajabu yaliyomo. Lakini Mungu analiagiza kanisa tulio ndani ya Kristo. So ili andiko sio kwa ajili ya kila, ni wale walio ndani ya Kristo, wale wanaoongozwa na Roho, wale wanaoishi kwa kila neno analolisema Bwana. Anaagiza katika mazingira yote, katika hali zote, katika makusudi yote. Yeye achagui baya, achagui zuri. Oh God. Achagui kinachofurahisha, kinachoudhi. Achagui kinachowaliza watu na kinachowachekesha watu. Anasema in every situation give thanks. Kwa tunapokuwa mwisho wa mwaka nasema na sababu ya kumshukuru Mungu. Nikiangalia lile nahesabu mema tu, nahesabu mema tu, nahesabu mema. Kumbe hata na yale magumu niliyopitia natakiwa nimwambie Baba asante. Lakini Baba anasema kwenye hali zote, kwenye mazingira yote, uwe bondeni, uwe mlimani, uwe tambarareni, vyovyote ilivyo, usikome kushukuru, kwa sababu hayo ni mapenzi yangu. Kushukuru ni mapenzi yangu, ndio kitu kinachonifurahisha, ni kitu cha haja ya moyo wangu. Hicho ndicho ninachotaka kusikia kutoka kwako kwenye hali yoyote. Nataka kusikia mwanangu akinishukuru kwa hali yoyote, hata ukiwa jangwani, paza sauti ya shukurani.
Kufumbua siri iliyomo ndani ya shukurani. Kwa mtu aliyeko nje kusema hata baya, unatakiwa mwambie Mungu asante. Huyo mtu atakugomea mpaka mwisho. Lakini katika Roho Mtakatifu unaweza kutambua kwa nini katika baya ni shukuru. Kwa nini katika gumu ni shukuru? Kwa nini nikiwa bondeni shukuru? Kwa nini nikiwa kwenye bonde la uvuli shukuru? Kwa nini nikiwa katika mabaya ni shukuru? Kwa nini kwenye msiba ni shukuru? Kwa sababu shukurani ni fumbo, is a mystery. Ni fumbo, ni siri inayozaa maajabu ya alivyo Mungu na alivyo navyo Mungu. Hii shukurani sijajua kwa siku unaweza ukaisema mara ngapi. Sijajua. Matukio ya maisha kwa siku, sio kwa mwaka, kwa siku matukio ya maisha ni mengi. Mambo unayopitia ni mengi. Mambo unayosikia ni mengi. Lakini ni mara ngapi tunapaza sauti ya shukurani? Kwa sababu hiki kitu shukurani ni nguvu ya ajabu waliopewa watakatifu ili waishi maisha ya kimaajabu hapa duniani, ili walio nje waweze kuona utukufu unaozidi kwa maisha ya watu ambao wamemfuata Kristo. Huwezi ukaishi shukurani afu ukawa vile vile, haiwezekani. Shukurani kitu cha kipekee. Tutasoma tena Efeso 5:20. Na kumshukuru Baba siku zote, haleluya, na katika mambo yote katika Kristo Yesu. Hatujengi fundisho ndani ya andiko moja. Ukienda kuangalia shukurani ambayo tunaagizwa kuishi sio uchaguzi. Yaani sio kitu cha uchaguzi kwamba naweza kufanya au nisifanye. Ukifanya maamuzi hayo utakuwa umefanya makosa. Shukurani sio kitu cha hisia. Hakitokani na hisia zako. No. Weka hisia zako pembeni. Kama kuna mazingira yanakupa hisia za kulia, weka hisia zako pembeni, kwa sababu hata hapo unapaswa kushukuru na sio kubebana na hisia zako, kwa sababu hisia zako haziwezi kubadilisha mazingira. Hisia zako hazina nguvu ya kuvusha, hisia zako hazina majibu, lakini ndani ya shukurani kuna maajabu ya kutokea upande wa pili. Sasa msisitizo ni mkubwa kiwango ambacho nawaona walioundwa na mfumo wa shukurani, walioundwa na mitambo ya kiroho ya shukurani, walioundwa katika teknolojia ya kimungu ya shukurani, walioundwa katika sayansi ya shukurani, ambao hawastruggle, haung'ang'ani, hautaabiki, hausumbuki. Yaani wewe kila unapotembea moyo wako umejaa asante Yesu. Baba nakushukuru. Katika kila kitu, asante Yesu. Asante Baba, nakushukuru Yehova. Kwa sababu shukurani ina kazi zake. Ndani ya shukurani kumebeba utukufu wa alivyo. Ndani ya shukurani kumebeba utukufu wa alivyo. Unaposhukuru unamtambulisha katika uweza wa nguvu zake kwenye maisha yako. Oh Lord Jehovah, asante Yesu. Shukurani oh Lord, inamsema katika ukamilifu wake Vile ambavyo yeye ni mkuu kwenye hali zote kwenye maisha yako. Kwa unapomshukuru ni kama unamtambulisha, unamtangaza, unamthibitisha, unamappreciate, unamkubalisha kwenye hali zako kwamba wewe ndiwe Bwana niliyekutambua katika hali yangu, kwamba unaweza, wewe ni mkuu wa kutukuka. Naomba unielewe, kwa sababu shukurani ni kitendo cha kumpa Mungu sifa. Ndio maana hakuna neno utakalomwambia Baba asante, Baba asante, utaanza kusikia Baba asante kwa sababu unaweza, Baba asante kwa sababu una nguvu, Baba asante wewe ni wa milele, Baba asante jina lako ni kuu, Baba asante wewe wa ajabu, Baba. Shukurani ni kitendo cha kimaajabu kinachomtambulisha katika uweza na ukuu kwenye hali zako zote. Sasa kwenye shukurani tunaanza kuona, tutasoma kwenye Luka 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Sasa hapa tunapewa hii story ambayo inafunua maajabu ya shukurani. Hapa wakoma ambao walikuja kwa Yesu, hao wakoma sio kwamba ilikuwa ni mara yao ya kwanza kutafuta kupona huo ukoma. Haikuwa mara yao ya kwanza. Ina maana walitumia njia tofauti tofauti za kimatibabu, lakini hali yao haikubadilika. Unapozungumzia swala la ukoma, ni ugonjwa ambao unatesa kisaikolojia, kwa sababu unapokuwa mkoma huwezi kuepuka kunyanyapaliwa. Kwa ndugu zako wanakukataa, majirani wanakukataa, ukitumia kijiko hakuna mtu, ukishika mlango hakuna mtu. Oh God. Ukifanya kitu na hakuna mtu anaingia tena. Mtu yuko tayari akuachie kila kitu maada umekishika. Sio kwa sababu hawakupendi, lakini kwa sababu ya hali ulio nayo. Kwa hao watu walikuwa hawana maisha. So walipomuona Yesu, oh Lord, Yesu aliwaponya kwa njia rahisi. Kwa njia rahisi. Akawaambia, nendeni kwa makuhani. Wakati wanaanza kwenda, Bible inasema wakati wanaanza kwenda njiani, kabla hawajafika kwa makuhani, njiani wakatakasika. Yaani ule ukoma ukapotea. God. Sasa issue ni shukurani. Wakoma walikuwa 10, lakini aliyerudi kwa shukurani ni mmoja. Mmoja peke yake. Ina maana kuna vita ya kushukuru, kuna mazuilio ya shukurani, kuna namna ya ubinadamu ambayo haimpi mtu nafasi Anahesabu ni haki yangu, ni halali. Lakini Bwana kwenye kipengele hiki aliporudi mmoja akaonyesha ana madai, ana madai ya wale ambao hawakurudi, ana madai kwamba wale hawakuponywa, wale hawakuguswa nguvu zangu, wale sikuwapa maisha, mbona hawajarudi? Ana madai, anataka awaone kwenye madhabahu ya shukurani. Yule mmoja, follow me, yule mmoja aliporudi akurudi na shukurani za juu juu, akurudi na shukurani za bora shukurani. Kuna bora shukurani. Ukisoma maandiko, shukurani yake haikuwa ya kawaida. Na huyu mtu alikuwa mwanaume. Yaani huyu aliporudi akamtukuza, akamsifu, akampa heshima, akampa heshima kwa sauti kuu. Ukisoma maandiko mengine anasema akagalagala, akaanza kuongea maneno yasiyo na mwisho, kumshukuru na kumtukuza na kumheshimu kwa yale aliyotenda kwa sauti kuu. Ndio maana tunasoma, fungua Yeremia 30 mstari wa 19. Kwao itasikika. Bwana asifiwe. Shukurani sio kimya kimya. Lazima utangaze, haleluya. Lazima upige mbiu, haleluya. Lazima utoe sauti na ijulikane amefanya, ijulikane ametenda. Huyu alikuwa ni mwanaume, lakini akiangalia nini kingenitoa hapa, ningelipa gharama ngapi, ningesafiri mpaka wapi, mambo niliyopoteza kwa miaka ya kuishi katika ukoma. Leo huyu baba ameniambia tu kajionyesha kwa makuhani, ghafla mikono yangu imekuwa kama ya mtoto mchanga. Hey! Huyu akaanza bila kujizuia, akujua sauti natoka wapi, akujua labda watanionaje, oh, ni aibu, oh, itakuwaje? Yeye akaanza kujitupa, akaanza kusema, akaanza kupiga mbio, utukuzwe, uheshimiwe, usifiwe Bwana, wewe uliyenitoa kwenye ukoma, wewe uliyenitoa kwenye mauti, wewe uliyenitoa kwenye uharibifu, wewe uliyenitoa kwenye nuksi, uliyenitoa kwenye mikosi, uheshimiwe. Aliporudi kwa shukurani, kuna kitu cha ziada kilitokea. Hakushukuru tu kama dini, kuna kitu cha ziada kilimtokea ambacho wale ambao walipona ukoma wakaenda na hawakuja kushukuru hakikuwapata, lakini huyu kikamtokea kwa sababu ule ukoma ulikuwa unaanzia kwenye roho yake. Wale walioenda, kuna possibility ya kuvamiwa tena na roho ya ukoma, lakini huyu alipokuja kwa shukurani akaambiwa na uwe kamili. Hey, na uwe kamili kama mimi nilivyo kamili, na uwe kamili. Hakuna uchawi utakuweza, hakuna uganga utakuweza, hakuna neno utakuweza, hakuna mazingira utakuweza, na uwe kamili. Unaweza ukafikiri shukurani ni tendo la kimapokeo au ni kitu cha dini. Hapana. Tunaposema shukurani haiwezi kuwa kitu cha dini, kwa sababu shukurani sio zao la akili ya mwanadamu. Shukurani imetoka juu, ni ufunuo wa Roho ambao Bwana amewapa watu wake ili Wanapotumika kwenye shukurani, wawe tofauti na viumbe. Na katika mwaka huu tunaoingia, mwaka 25, na waona wanaoingia kwa shukurani. Nasema na waona wanaomaliza kwa shukurani na wanaoingia kwa shukurani. Mimi nikawa nasema, Baba, hivi yule mwanamke aliyetokwa damu kwa miaka 12, hivi kama ingeandikwa shukurani yake tungejifunza nini? Je, yule mtu aliyepitishwa kwenye roof wakati Yesu amezongwa, wakatokea watu wanne wakavunja roof, akaingia na akainuka na godoro lake. My God, yule mtu kama ingeandikwa shukrani yake tungejifunza nini? Je, yule aliyeteswa na mapepo kule Gerasi, akafungwa afungiki, oh, akazuiliwa azuiliki, oh, akateswa lakini bado kila kilichofanyika kusaidia. Je, yule alipokutana na Yesu akapona, kama shukurani yake ingeandikwa tungejifunza nini? Lakini yuko mtu hapa ambaye amemuona Bwana kuliko yule aliyeteswa na mapepo ya Mgerasi. Kuna mtu amemuona Bwana hapa kuliko yule mwanamke aliyekaa katika damu miaka 12. Kuna mtu hapa amemuona Bwana kuliko yule aliyepitishwa kwenye ceiling board. Unayo sababu ya kushukuru. Matendo ya shukurani ni moyo wa Mungu. Mungu anafurahia, Mungu anapendezwa. Shukurani raha ya Mungu, na raha ya Mungu inapokuja ndani yake lazima kuwa na matokeo mapya. Lazima kuwa na matokeo mapya. Shukurani ni sheria ya kifalme. Ni sheria ya kifalme. Naposema sheria, ni sheria ya kifalme, ni sheria ya Roho Mtakatifu. Imeandikwa kwenye vibao vya nyama vya mioyo yetu ili tuweze kuishi kwenye mazingira yote. Katika hii sheria, ndani ya hii sheria ya shukurani, oh Lord, kitu cha kwanza unachotakiwa ukifanye, kitu cha kwanza kama mtu uliyeitwa kushukuru, unahitaji kushukuru kwa wakati. Unahitaji kushukuru kwa wakati. Usije ukasema ndio ametenda, nitashukuru mwezi wa pili. Shukurani lazima iwe kwa wakati. Pale unapoona matendo ya Mungu, ndio hapo hapo unapotakiwa uinue shukurani. Ndio maana yule mtu aliyerudi alipoona tu kapona akarudi. Sasa niambie wale tisa wenyewe hawakujua kwamba shukurani ina muda. Hawakujua. So wakaenda kwanza wale maandazi, waoe, wavae suti, wapate nani ajira, so wamepona. Alafu baadaye kwa wakati wao. Sasa Yesu anauliza wale hawakupona, wamepona, wako wapi? Sasa wanaenda kuambiwa Yesu kawaulizia. Yesu kawaulizia. Amkuja kushukuru, kawaulizia. Ndio akatuulizia kwa aibu sasa. Ngoja tena. Yesu asante. Inakuwa feki. Haikutoka kwenye moyo. Hiyo shukurani ni kwa sababu ya aibu ya kibinadamu. Na kuna muhimizo kutoka kwa yeye aliyekutendea. Oh God.
Kuna mama mmoja nakaa naye jirani pale. So mimi mume wangu kila akija Dar, zawadi ya kwanza lazima anishushie ndoo za samaki. Sasa mimi hapa nikiangalia ule samaki, samaki nitakula peke yangu kweli? Basi nachukua watatu jirani yule, watatu jirani yule, watatu jirani yule. Sasa juzi hapa nikampa jirani mmoja ambaye sijawahi kumpa. Sasa mimi nimempa kwa raha zangu. Sasa yeye ikapita wiki hajanishukuru. Ikapita wiki ya pili hajanishukuru. Sasa tukakutana, baba ndio hiyo hiyo. Tukakutana. Sasa hivi imagine tulivyokutana, yani mtu anavyojigonga. Hivi mnanielewa? Unajua nitaka kuja, unajua bwana, nitaka nikupigie simu. Unajua yani mambo jamani, yani siku hizi maisha yamebadilika, yani niko busy, yani hao samaki walikuwa watamu. Niliwachoma we. Yani mpaka leo hao samaki nawakumbuka. Lakini yalikuwa ni maneno ya kujibaraguza. Naomba unielewe. Shukurani inakuwa na maana pale unapoitoa kwa wakati. Mwingine anasema, Mungu ametenda kweli, lakini bado kuna bado na hiki hapa, kuna bado na hiki. Bado na hiki kipi? Hiki hujatendewa? Nimetendewa, lakini nasubiri kwanza. Nasubiri ushuhuda ujae. Upi? Oh, hapa bado una ushuhuda. Nasubiri ujae kwanza. Sasa unavyoendelea kujaa, unasahau na unapitiwa. Kwa unajikuta shukrani yako ime expire. Hata ukileta haina uzito, haina muunganiko. Naongea na kanisa la asubuhi. Kwenye sheria ya shukurani ndani ya ufalme huwa tunashukuru kwa wakati. Oh Lord Jehovah. Lakini kitu cha pili, shukurani katika hii sheria ya kifalme, shukurani hutufunua katika viwango vya unyenyekevu, katika viwango vya unyenyekevu tulivyo navyo kwake Bwana. Mtu mwenye kiburi, shukurani mgogoro. Saa ingine Mungu amefanya, unaona ni akili yako, unaona ni zile dawa, unaona ni mtu fulani alikusaidia. Yaani utaki Mungu atajwe kwamba alikuwezesha hapo ukavuka. Kwa unamgomea shukrani. Lakini kadri unavyokuwa mnyenyekevu, haijalishi kitu Mungu amefanya, hata kama machoni pa watu kinaonekana ni kidogo, ni kidogo. Ndio maana mtu akija kushuhudia hapa anasema nyinyi hamwezi kunielewa. Mnaweza mkaona kama vile ni dogo, lakini kwangu mimi hili jambo, hiyo ni siri ya unyenyekevu. Mtu hata vitu vidogo vinaonekana vidogo, lakini bado sijafanya kwa uweza wangu, sio hela yangu, sio akili yangu, ulikuwa ni mkono wa Bwana, namrudishia shukurani. Kwa shukurani ni kiwango cha unyenyekevu. Kwa sisi tunaoishi sheria ya shukurani, hatuangalii size ya kitu alichokifanya Mungu. Hata kama kinaonekana machoni pa mtu ni kitu kidogo, bado kinastahili shukurani. Oh, naongea na watakatifu, haleluya. Namba 3. Holy Spirit, thank you. Shukurani ni ufunuo kwamba Roho Mtakatifu Ni kiongozi wa maisha yako. Kwa maana haiwezekani kuishi shukurani nje ya Roho Mtakatifu. Mtu anayetembea katika Roho, akiongozwa na Roho Mtakatifu, huyo ndiye mtu amejawa na shukurani zisizohesabika. Namba 4, katika sheria ya shukurani ndani ya ufalme, shukurani huwa haishi maneno, haishi maneno. Katika wingi wa shukurani kuna kutoa dhabihu ya shukurani. Pale tunapotendewa, hatuishi baba asante, baba asante, baba asante, baba asante, lakini tunaenda ndani zaidi. Kwa neema ya Roho tunaanza kujikuta tuna dhabihu, tuna sadaka, tuna vitu tunabeba kumuonyesha Bwana asante kwa kitendo, sio tu maneno, kwa kitendo, tendo la kutoa cha thamani, cha kipekee, kilicho chema, kinachoonyesha furaha, furaha ya mguso wa Bwana kwenye maisha yao. Naongea na kanisa. Bwana asifiwe. Utasoma mwenyewe Zaburi 50 mstari wa 14 na mstari wa 23. Sasa tuangalie kazi za shukurani. Kazi za shukurani. Kazi ya kwanza ya shukurani ni kumrudishia Mungu utukufu na heshima. Kazi ya pili ya shukurani ni kumtambulisha kwamba yeye ndiye amefanya na hauna wasiwasi. Ni kumtambulisha kwamba yeye ndiye amefanya na hauna wasiwasi. Kazi ya tatu ya shukurani ni kukufunua katika majibu. Kukufunua katika majibu. Mtu anayeshukuru katika hali zote huwa anamtambulisha Roho wa majibu katika hali alionayo. Kazi nyingine ya shukurani ni kukutenga na hofu. Kukutenga na hofu, masumbufu ya moyo na kukujaza amani. Utasoma mwenyewe kwa Filipi 4:6. Msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Kwa hiyo shukurani zinaondoa usumbufu. Oh God. Hofu, mashaka, kutokujiamini. Kazi nyingine ya shukurani, shukurani husimama kama silaha, kama silaha ya kuwapiga adui na kuwazuia maadui. Inafanya kazi pande mbili. Kuna kitu kinaitwa offensive na defensive. Shukurani ina nguvu ya kukulinda dhidi ya maadui, na shukurani ina nguvu ya kuwapiga maadui wanaokujilia. Oh Lord Jehovah.
Namba 4, shukurani ina siri ya kuleta maongezeko na mazidisho. Ni madhabahu ya siri inayoleta maongezeko na mazidisho. Utasoma mwenyewe kitabu cha Marko 6 mstari wa 41 mpaka 43. Yesu alipoona hakuna kitu cha kutoa ili watu waweze kula, akachukua mikate mitano akainua mbele za Baba, akainua shukurani. Alipoishusha ile mikate akasema gawa. Alipoigawa baada ya shukurani, kukawa hakuna kupungua. Ile mikate kadri inavyogawiwa ndivyo inavyozidi, kadri mpaka watu wakaisha. Mikate ikaendelea kuwepo, ikaendelea kuwepo. Bible inasema wakakusanya makapu 12. Mtu mwenye kidogo, mwenye kidogo hatakiwi kuhangaika. Unacho kidogo, shukurani kitu cha imani, unaruhusu kazi za kiungu kutenda maajabu. Oh Lord. Na ushuhuda wangu mmoja, kuna mahali nilikuwa najenga, so nimeendelea kujenga, hela ikaisha, hela ikaisha kabisa. Na hilo jengo linatakiwa kwa muda lazima limetimia. Wazo la kwanza likaja, nikasema niende kwa kausha damu, wale ambao watahakikisha wamefagia nyumba yako ikawa nyeupe, wanachukua mpaka magauni yako. Kuna mmoja alienda kukopa kausha damu huko, alikuja hapa miguu haifiki chini, Alafu asali hapa, anasali kwingine, lakini akakimbilia hapa. Mimi nashangaa saa 4 mtu aondoki ibada. Anamwambia saa 4 usiku mbona uondoki? Anasema nakusubiri nini? Kausha damu. Wanasema kesho wameniambia wanakuja kuchukua kila kitu. God. So nikawaza niende kausha damu. So nikaangalia, wakanipa form, nikaangalia. Nikasema Roho Mtakatifu yupo, nifuate kwa makini. Roho Mtakatifu yupo, nikasoma zile conditions. Nikasoma, nikasikia kumbe ndio maana watu wanakufaga. I say, yani mtu hapa lazima ufe. Yani hapa mtu hawezi kutoboa, lazima ufe. Na kama hujafa lazima uumwe. Yani kichwa kitauma, maini yatauma, figo zitauma, kwa hali conditions nilizoziona pale. Nikiwa pale nasoma, Roho Mtakatifu akaniambia, it's not your place. It's not your place. I am your provider. It is not your place. Nikachukua karatasi nikampa yule, nikamwambia siwezi kufanya kitu kama hichi. Siwezi kufanya kitu kama hichi. Nimetoka. God. Mbingu zikajibu kwa moto. Zikajibu kwa moto. Hela niliyokuwa naitaka. Oh God. Mtu akanipigia simu, uko wapi? Na kuingizia hela kwenye akaunti yako. Kiasi cha hela ni ile nilikuwa nataka. Lord. Oh Joe. Sikiliza. Nilipotoka pale nilikuwa na Brian. Nikamwambia Brian akawa hanielewi. Nikamwambia mimi namshukuru Mungu. Mimi siwezi kuishi maisha haya. Mimi nishatoka huku, nimevuka. Siwezi kuishi maisha haya. Nimeshavuka kitambo. Baba nakushukuru, you are my provider. You are my provider. Aliposikia namshukuru na namwambia wewe ndio mpaji wangu, alijionyesha katika utukufu wake. Katika kidogo unashukuru, usihangaike na mambo, kwa sababu unapohangaika adui anaweka sauti zake. Adui anaweka mifumo. Sio kwamba uvuke. Adui atakubana ili akuulie umumu. Sisi watu wa imani, unatakiwa uwe na msuli wa imani. Angalia nini Mungu anasema pale unapopitia katika uchache, katika udogo. Haleluya. Oh Jehova. So tuangalie napokwenda kumaliza. Unahitaji kutanua, extend your gratitude. Unahitaji kutanua mipaka ya shukurani zako. Unapokuwa una damu ya shukurani, una roho ya shukurani, unaanza kumshukuru Bwana katika kila jambo, kila wakati. Lakini kitu cha pili, unawashukuru watu ambao Mungu amekupa. Very important. Hasa kwenye majira kama haya, yafanye kuwa maisha yako. Washukuru watu ambao Mungu amekupa. Mshukuru mume wako, mshukuru mke wako, mshukuru baba yako, mshukuru mama yako, washukuru watoto wako. Lakini pia unahitaji kuwashukuru watu ambao Mungu amewainua kama spiritual parents kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho kinaanza kutokea kwenye madhabahu ya Mungu kama uta extend shukurani zako. Hebu tuangalie mambo yanayozuia shukurani. Mambo ambayo yanazuia shukurani. Ya kwanza ni madhabahu ya dini, mifumo na taratibu iliyotengenezwa kiakili ya kumtafuta na kumpata Mungu inamzuia mtu kuishi shukurani, kwa sababu hakuna shukurani nje ya Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, mazoea. Kila anachokifanya Mungu unaona kawaida, yeye unaona kawaida. Hata muujiza unaona kawaida. Ni vitu vya kawaida tu, nimezoea kuviona. Hamna kipya. Hata jana alifanya, hata juzi alifanya. So mazoea yanakufanya. Namba tatu, kukosa imani. Pale ambapo haumpi Mungu kukubali kuishi sawa sawa na anachokisema, kwa sababu shukurani hatujaipata kwa wanadamu, ni neno la Mungu limetuagiza. Kwa unapoishi shukurani unaishi kwa imani. Namba 4, ngome. Ngome. Ngome zinazuia. Ngome ni nini? Ni elimu yoyote iliyo kinyume na elimu ya Mungu ambayo iko ndani ya mtu. Hiyo elimu ambayo unayo inaweza ikawa uliambiwa kwamba upasi kushukuru, au lazima ukishukuru lazima kwamba lazima kuwe kuna kitu kikubwa kimetokea. Au kuambiwa kwamba shukurani ni kitu cha kila saa, kila wakati, kila mazingira. Kitu kingine kinachozuia ni ujinga, ignorance. Ignorance. Kitu cha sita ni uvamizi wa madhabahu za giza ndani ya mtu. Uvamizi wa madhabahu za giza ndani ya mtu. Kitu kingine ni hali ya kiburi, hali ya kuwa juu paka ya kile Mungu anataka ufanye. Kitu kingine ni mwenendo wa utu wa zamani unaoharibika pale ninapokuwa bado na hali ya tabia za mwilini na kuwa siwezi. Kwa ninapomaliza mwaka, Mungu amefanya nini? Amefanya nini? Januari, Februari, mpaka leo tarehe 29 Disemba.
Yaani hivi ulivyo ni matendo kamili ya mbingu. Matendo kamili ya mbingu. Kila ulivyo, kuanzia juu mpaka chini, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kila ulivyo, unavyoamka, unavyoenda, ni matendo kamili ya mkono wa Roho Mtakatifu. Sema, Roho Mtakatifu, asante kwa rehema na neema. Mimi ni kiumbe cha shukurani, hasa ninapoona nimefika tarehe 29. Pale wachawi walikuja kuvuruga ndoa yako, lakini kila unapoangalia hakuna pa kupita. Ni kwa sababu Bwana aliweka wigo, aliweka wigo juu ya ndoa yako. Pale ambapo maadui walitaka kupanda vitu vibaya juu ya watoto wako wakiwa shule, kila unapowasogelea wanaona kuna wigo. Ilikuwa ni matendo makuu ya Bwana. Pale ajali zimetengenezwa kwamba ukipita tu gari yako ipate ajali, lakini mkono wa Bwana ukaisindikiza gari yako ukaenda na kurudi. Haya ni matendo makuu ya Bwana. Walipokuja usiku ili wakuharibu, lakini kila unapotaka kupita hapapitiki. Ameweka uzio, ameweka uzio, ameweka ukuta, ameweka uwepo wake ili asije mharibu akachukua chochote. Ni wema wa Bwana, nasema ni wema wa Bwana. Oh, shedarabaya seketayaba. Pale madaktari kama wanavyosema Yohana, madaktari wanafikiri unaumwa figo, unaumwa ini, unaumwa sijui pumu, sijui unaumwa nini. Kila kipimo kinachopima kinasema nomo, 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 nomo. Ni kwa sababu Bwana yuko hapo ili kufanya jambo jipya, ili apate utukufu. Haikuwa bure, ni rehema na neema za Bwana. Ni yeye ametenda, ni yeye ametenda. Sijaona watu wanaokubali, sijaona watu walioelewa, sijaona watu ya sataraba yeseketayaba. Pale hauna kitu kabisa, umefika mwisho. Bwana anawatuma malaika ili wakujaze na mema, ili wakupe mama, ili wakupe nguvu, ili wakufanye uende. Akakuinulia malaika, akakuinulia watumishi, akakuinulia nafasi. Alikuwa ni Bwana, alikuwa ni Bwana. Aliweka daraja jangwani, aliweka kivuko, aliweka uende, aliweka nafasi. Nataka nisikie sauti, sauti za watu wanaoshukuru, sauti za watu wanaoshukuru. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Yesatarabada riamasatayaba.